Shangwe Joel Atura, ni mkazi wa Chagu Nguruka. Siku ya leo kabisa napenda kumshukuru Mungu ambao ni siku pekee katika maisha yangu. Ambao ni siku ya tarehe 22 mwezi wa 8 2020, ikiwa ni siku ya Jumamosi ambao ni ya send off, kwa maana hiyo kwamba ni siku wazazi wangu wananiaga kwa ajili ya kuanza maisha mapya. Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo kabisa ambao sikufikiri kama anaweza kufika, lakini kwa neema ya Bwana nipo mahali hapa kwa ajili ya sherehe ya kuagwa. Lakini pia shukrani kwa my husband to be Jeta Erezo Kataga ambaye alinichagua mimi kama mkewe mtarajiwa. Ametoka mbali kwa kunipata mimi. Pia nakupenda sana na ninamwombea kila la heri kwa kuniona mimi ni bora kabisa. Lakini pia nipende kutoa shukrani kwa ndugu, jamaa, marafiki, baadhi ya vikundi mbalimbali ambavyo wamenisupport mpaka kuonekana hivi ambavyo nipo leo. Mungu awabariki kwa kutoa vitu vyao, lakini muda wao kwa ajili ya kunitazama mimi kabisa. Ninajisikia amani na furaha isiyokuwa ya kawaida kwa ajili ya siku ya leo, ambao kipekee kabisa ni siku ambao haiwezi kujirudia kwenye maisha yangu, na namshukuru Mungu kabisa kwa kunitetea kwa kiwango kikubwa. Safari yetu ilikuwa ni ndefu toka 2017 mpaka leo 2020. Ziko changamoto tumekutana nazo za hapa na pale kwa ajili ya kufanikisha hili, lakini tunamshukuru Mungu leo linaenda kutimia na linaenda kufanyika kabisa. Hivyo namshukuru Mungu kwa kiwango kikubwa kabisa kwa safari hii ambayo ilikuwa ni ndefu na pengine haikuwa na matumaini kabisa kama tunaweza tukafika, lakini ashukuriwe Mungu anayetutetea na kutupigania na kutuwazia mema. Hatimaye leo nimefikia siku ambayo ni ya send off ya tarehe 22 mwezi wa 8 2020. Asante. Ushauri juu ya wadogo zangu wale ambao bado wasikate tamaa. Maisha ya ujana ni kupambana, ziko changamoto nyingi, lakini zaidi wamtumainie Mungu. Ninachokiamini kwamba kila mmoja ana ubavu wake, na kama kila mmoja ana ubavu wake, hivyo Mungu ipo siku ameandaa. Kwa hiyo usikate tamaa ukafika mahali ukasema yawezekana mimi siwezi kufika hapa. Hapana. Shetani ana changamoto anazoweza kukuonesha ukakata tamaa, lakini hupaswi kukata tamaa kwenye maisha kama haya. Kwa wazidi kupambana, lakini kumhusisha Mungu zaidi na waangalie yule ambaye yupo serious na kitu kama, sio kila anayekwambia anakupenda anaweza akafanya kitu kama hicho.